Mgeni wangu, mambo vipi?
Sawa. Safi tu kama.
Mzima za siku, sensa vipi, iliendaje?
Mimi niko poa. Safi. Sasa imeenda vizuri. Hamna shida.
Ulihesabiwa au ulikimbia?
Ah, nilihesabiwa, siwezi kukimbia.
Ulihesabiwa kweli?
Yeah.
Kaya nzima ilihesabiwa?
Mm.
Mliwapa ushirikiano wa kutosha makarani au mlikuwa mnawasumbua kutoa taarifa?
Mm. Hapana.
Uliwapa taarifa sahihi kabisa.
Taarifa sahihi.
Mimi Sililo, wadau wa The Kiss wamekutafuta muda mrefu sana kujua maisha yako, umepita pita vipi. Maanake watu wanakushangaa kukuona kwenye mapati, mashow, unatuza pale. Yaani wewe kutuza 100,000, 200,000, 300,000 kwako sio tatizo. Wengi wakaniambia bwana Mlosa huyu jamaa Freemason. Wengine wakasema bwana huyu jamaa anajimama ambao anamlea. Mara wanasema huyu jamaa sijui ana mambo mengi mengi. Mimi nikasema mna bwana Sililo, kwanza kijana mwenyewe ni mpole, mtanashati, mstaarabu, kweli anaweza akafanya hiyo issue. Hebu tuambie wewe, hizi hela unazipatia wapi? Unajishughulika na nini hapa Sengerema?
Mimi hapa Sengerema, kila mtu najua, kila mtu ataongea maneno yake. Mwingine ataongea hili, mwingine hili. Lakini ni kila mtu na mawazo yake anapofikiria kwamba ni hapa. Ya, uendapo kama ufanye kazi, siku zote mwenzi utamfikiria tofauti. Lakini kama unafanya kazi, lazima hata wewe mwenyewe utajiuliza labda mtu hivi na hivi. Mimi nafanya kazi nahisi, mimi kazi yangu nahisi ni ya pumba. Pumba laini za mpunga na za mahindi ambazo zinatoka Tanzania zinaingia wapi? Kenya na Uganda. Ndio kazi ambayo wanafanya sana. Na ni kazi ambayo ni ya muda mrefu, si leo wala si lini. Ni ya muda mrefu sana. Nahisi nimeanza kufanya kazi si ndani ya miaka kama sasa hivi na miaka kama 8 hivi nafanya hii kazi. Mpaka nikapata wadhamini wa kuanza kunisupport hivi na hivi hivi na hivi ili nifike na mimi nako tarajia kufika. Na nikapata wadhamini wengi tofauti na hapa Tanzania, bado wakanibeba watu kutoka hapa hapa Tanzania, hapa hapa Sengerema, na wengine wakanibeba kutoka Kenya, wakasema fanya hivi, na watu bado vile vile wakawa wananisupport kwamba ingiza mzigo, nikawa naingiza mzigo hivi na hivi hivi na hivi. Tayari nikawa ndio kazi yangu ambayo naipenda, si dharau. Ya, na ndo maana inaniingizia pesa ambayo kwamba nahitaji na kukidhi vigezo ambavyo navitaka mimi.
Ah, okay. Kazi nzuri. Umewekeza pale shilingi ngapi?
Pesa niliyowekeza, na tuseme kwamba ni pesa sio nyingi sana, kusema kwamba ni pesa nyingi, na tuseme kwamba si pesa, labda useme kwamba pesa ambayo mpaka ya kukopesha mtu, hapana. Tuseme ni kama milioni 40 tu, sio nyingi yani, kama tani 30 tunahisi ni gari moja ambayo waga napakia.
Pale.
Labda kuna mtu anaweza akajitokeza kwamba mimi nahitaji gari mbili, ukamwambia nitumie, anakutumia hata milioni 30 au milioni 20 ambayo anakutumia kwamba advance hii hapa, na wewe ambayo ulionayo, labda kuna gari ambayo ulikuwa umeagiza, kuna mtu alikuwa ameagiza gari kwamba niletee, na ile pesa ambayo ulikuwa nayo wewe ndio umeinunua mzigo. Kwa kuna mtu mwingine akajitokeza kwamba mimi nahitaji huu mzigo niletee, nikamwambia basi mimi kwa pesa hii niliyokuwa nayo nimeishiwa, hebu naomba niwekee advance, na akakuwekea advance uliokuwa nayo, utabidi uchukue sehemu ili kusudi kukamilisha kitu ili mzigo ufike unakotakiwa kwenda.
Okay. Upatikanaji wa hizo pumba wewe una wewe mwenyewe unakuwa unalangua au?
Ya, ni changamoto kuzipata sababu unaweza ukafika vijijini ambako hujawahi kufika, mikoa tofauti tofauti, unaelekezwa kwamba fika sehemu fulani kuna mzigo, unakuta watu wapo pale na yani kuna watu wameshakusanya pale. Kwa hiyo inatakiwa wanunulie wale watu na wewe kusudi ukusanye na waachie pesa ili kusudi waendelee kufanya nini? Kusanyia mzigo. Na unawaachia kwamba nikusanyieni mzigo, siku kadhaa nakuja kufanya nini? Kuchukua. Na mtu nampa pesa hujui, lakini waga ni matokeo, kila mtu anafikiria, kila mtu waga na mawazo yake. Mwingine anafikiria kwamba huyu mtu nimfanyie hivi, mwingine anaweza akakimbia na hela, unaona? Ukaenda pale ukafika pale ukakuta mtu labda akakuta mzigo ameshaanza kuuza tena kwa mtu mwingine. Kwa changamoto waga zipo hizo ambazo waga nakutana nazo sana, ambayo na mtu anaweza kumkuta amechukua hata milioni 5, ukamwambia kwamba mzigo uko wapi, akakwambia oh, mzigo hamna, ukabidi kugharamika tena wewe mwenyewe kuchukua. Kwa hiyo na pumba inakozipata ni mbali sana, kwa hiyo unajiuliza Na ndio maana wewe unamaliza muda mrefu sana sipo hapa Sengerema, unaweza ukatoka hata miezi miwili ukapotea kabisa huko hapo.
Ulishawahi kupokea advance alafu mzigo ukakosekana?
Na nishawahi na niliwahi kutumiwa na mama mmoja hivi, na niliwahi kutumiwa kama milioni 30 na mzigo ukakosa.
Ilikuwaje?
Na ulipokosa yule mama mpaka tulipanda kituoni anadai mzigo, lakini nilipambana hapa na pale, mzigo nikamwambia nipe muda, nipe mwezi mmoja, mzigo wako utakuwa umepatikana. Akakataa pesa, akasema mimi nataka mzigo. Ikabidi kujitahidi, nikapata mzigo na mzigo ukamfikia. Yani nikawa nimelitatua kwa hili.
Kazi yako ya kukusanya mapumba na wewe jinsi ulivyo ni kijana ambaye ni mtanashati, kwa nini labda ukufikiria kuwa msanii, kwenda kufanya kazi ambayo ya vumbi sana? Huoni kwamba kama vile inakudhalilisha hiyo kazi haendani na wewe, kwamba muda mwingi kwenye vumbi, wakati unatakiwa ukae sehemu fulani utulie?
Hapana, siwezi make kazi ni kazi. Unapopata kazi ambayo inakuingizia kipato usidharau. Usidharau. Kwa hiyo ni kazi ambayo naipenda, na ndio maana hata kama nikiwa nafanya kazi, sifanyi mimi kazi. Mimi natoka naenda kununua mzigo. Kuna watu ambao wanapakia ule mzigo. Kwa hiyo unakuwa tu umetulia, wanapakia unaweka kwenye gari, wewe muda ukifika mnatoka mnaondoka. Kwa sio kwamba kazi labda kwamba labda mpaka ukaanze kuchafuka kufanya nini, hapana. Na ni kazi ambayo mtu akitazama ni ya kama vile haina, lakini ndio kazi ambayo ni nzuri sana. Lakini mtu anaweza akaitazama akaidharau.
Wafanyabiashara wengi wanapoanzisha kwenye masuala ya biashara, anapoanza huwa anaenda kwenye masuala ya mikopo, anakopa kwanza ndo anaweka katika biashara.
Yani kweli.
Wewe ulivyoanza, ulianza na mikopo au tulikuwa na mtaji wako ukaamua uende?
Hapana. Hapana, sikuwahi kuwa na mkopo mimi na sina mkopo wote ule, na sijawahi kukopa na wala sifikirii kukopa. Isipokuwa nimeanza muda mrefu nilivyoanza, kwamba nimeanza muda mrefu sana. Nimeanza sasa hivi ni miaka kama 10 imeisha. 10 kama sikosei, 10 au 8. Nimeanza zamani sana kukusanya. Na mtu wa kwanza mimi ndo alikuja kunitafuta wa Kenya. Na nahisi walinikuta bado niko mdogo sana, wakaanza kunipa ile kazi kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, wakawa wananielekeza. Baadaye nikawa mzoefu. Sasa nikaona bora nifungue account ili kusudi pesa wananiwekea. Bahati nzuri nikapata mtu mzuri msimamizi, akawa ile pesa ikiingia ananiwekea. Akawa mwisho wa siku tumefika sehemu ameniambia, hebu naomba anza kukusanya ili kusudi unanunua wewe mwenyewe. Ukishakuwa unanunua unawauzia, ndio utakuwa unapata nini? Faida ya kutosha. Nikasema ni kweli. Aliponipa ile wazo nikabidi nianze kufanya, nikalifanyia kazi, na kwa vile nilikuwa na kiwango kikubwa kwenye akaunti yangu nikabidi kukitoa ili nianze kazi. Unaona, nikaanza kazi yangu rasmi ambayo kwamba nilianza sikuwa nanunua mwenyewe, wananitafuta mimi. Akihitaji mzigo namwambia wewe unakufikia, tuma gari ije. Sawa, ukishatuma gari mzigo utakufikia ulipo. Na anatuma gari unafikia mzigo ulipo. Mimi siendi, naweza kuwa nikaenda ila nisiende. Ila mzigo ukamfikia kwa uaminifu tu. Ya, ukamfikia mzigo na akaweka hela kwamba mzigo uko sawa na tani zilizokuwa tumekubaliana ziko sawa, pesa yako hii hapa. Hata kama tani zitapelea tani 2 sio tatizo. Yeye atabidi kufanya nini? Kukupa ile pesa yako. Unaona? Hizo tani 2 atakuwa kama vile ya mkula hasara, au yeye mwenyewe ataona kwamba basi, kama atakuwa ni mwelewa atasema basi. Yeye mwenyewe ameshaona. Kama ataona kwamba labda hapa ni hivi, yeye mwenyewe ataona kwamba basi hizo tani 2 zilizobaki nitakuja nizichukue nikakutumia gari nyingine. Unaona? Ndio changamoto ambayo nilionayo mimi na kazi ambayo nafanya.
Kwa hiyo Sililo ni namaanisha kwamba ni kampuni sasa, si ndio? Kampuni kubwa ina watu wangapi?
Ni watu wengi make wafanya biashara ni wengi Kenya.
Ah, yaani wewe ambao unaowaendesha wewe au uko wewe kama wewe?
Naoendesha kwa mimi kama mimi biashara niko mimi kama mimi, na
Uwezi ufikiri kuajiri watu wengine?
kuajiri watu wengine hapana, bado kwa sasa bado, ila natarajia, ila sio kwa sasa bado.
Wakusaidie.
Na kuna mtu ambaye huwa ni kama mshauri wangu, kama mzee wangu, kama baba yangu, na huwa ananisupport kwamba hapa fanya hivi, ananipa maelekezo, hapa fanya hivi. Kwa vile nifanya biashara kwa muda mrefu sana, kwa hiyo ananielekeza fanya hivi, fanya hivi, na hapa nikipungukiwa nataka ananisupport hapa, nimepungukiwa hapa ananisupport hapa. Mfano zimepungua pesa au kadhaa, yeye anatakiwa atoe, ananipa kwamba shika hizi hapa, ongezea.
Unaona, faida ambayo naipata inatakiwa na yeye nimpe. Unaona, sababu ya nini? Ya kunisupport na kuelekeza na kunipa mwongozo zaidi.
Mtaji wa milioni 30 40 nahisi ni mtaji mkubwa sana. Uone kama vile unawabania fursa vijana wenzio au utaki na wengine watoke.
Na ni kweli. Hapana, ni kila mtu, ndio maana nasema kwamba ni kila mtu na mafikirio yake. Mtu anaweza kafikiria mimi nifanye kazi, mimi nifanye kazi. Mimi kazi yoyote ile naweza nikafanya, isipokuwa ambayo inaniingizia mimi nini kipato. Sijalishi kwamba mimi ni nani, isipokuwa mimi najali ni nini, ni kazi ambayo kwamba inaniingizia kipato mimi, ili kusudi nipate nini, pesa. Sio kwamba mimi niogope kazi hii wala hii, siwezi.
Wazo la biashara ya kufanya hiyo biashara ya mapumba lilikuja badala ya kipindi kile kuacha masuala ya uvutaji wa bangi, ndio kaamua kwa sababu kwamba nimechoka kuvuta bangi, nasikia kuwa navuta sana bangi, mkorofi, mwizi, ndio kaja na hiyo swala la kufanya biashara ya mapumba.
Hapana. Watu wanavyoongea ni sawa, kila mtu na mafikirio yake, siwezi kukataa. Hicho kitu sijawahi, wala bangi sijawahi tumia, wala sijui wizi. Kwangu mimi sijawahi.
Kwa hiyo walikukamata kwa kosa gani polisi?
Polisi wamenikamata tu kwa kosa hilo hilo moja, kwamba nimemcheleweshea mtu mzigo, ule mzigo ameuhitaji, yeye hahitaji pesa, anahitaji nini? Mzigo. Unaona, hahitaji kwamba pesa yake, la sivyo nirudisha na nini na fidia. Nikamwambia mzigo umekosa, na mzigo nimekuta umeuzwa, sio mimi bali ni wale. Akadai mimi nahitaji mzigo, na tukafikishana kule, na akadai ndani ya muda, akanipa ndani ya miezi miwili ambao ulikuwa ni mwezi wa 6, mpaka sasa nimeshamaliza na nahisi ameshaenda na kwenda. Ndio hiyo pesa ambayo nilikuwa nayo
Umejenga au umepanga?
mimi. Bado niko nyumbani.
Kwa nini wakati kama mfanyabiashara unamiliki milioni 30, milioni 40, kwa nini usijenge wala usipange ukaishi nyumbani?
Ya, hilo nalo ni swali kweli, sawa. Unajua nyumbani nipo sababu kwanza ni mtoto wa kwanza.
Hata mimi pia ni wa kwanza lakini nimetoka nyumbani.
Ya, ni kweli. Lakini mimi pale nyumbani mimi naishi na mama yangu tu. Na mama yangu nilishampa biashara ambayo anafanya. Na mama yangu sio mkaaji. Mama yangu anatoka kama Jumatatu, anarudi Jumapili. Kwa hiyo nikafikiria kutoka nyumbani, hapa nyumbani nafikiri nitapaachaje? Na mimi wanione nimejenga kulafu nyumbani pako hivi. Nikafikiria hapana, bora nianzie nyumbani. Nikishaanzia nyumbani ambapo watoto wangu mimi wakikua wakaja nyumbani, tayari mimi familia yangu iko pale, mimi nitatoka. Lakini siwezi kutoka sasa hivi, nahisi nikitoka sasa hivi pale nyumbani hakuna mtu atakaye mazingira kupajali wala nini, hamna yoyote.
Kwani huwezi ukapanga afu ukapatengeneza nyumbani?
Hapana. Mimi mwenyewe sio kwamba eti kwamba mimi mwenyewe na nyumba zangu si zaidi ya 3 na bado na wapangaji. Na Mabayanda kama unapofahamu hapo na nyumba zaidi ya 2 ambapo nimeweka hadi wapangaji. Katoro na nyumba ambapo nimeweka wapangaji. Ila sihitaji kutoka nyumbani kwa sasa.
Kwa nini?
Kwa sababu nyumbani nikitoka nyumbani pale ndio kila kitu mimi. Na nyumbani pale nikitoka mazingira ya nyumbani yatakuwa hayaeleweki kwangu.
Mfano labda ingetokea labda wewe umeajiriwa serikalini, labda umeajiriwa Mtwara, Singida. Kwa hiyo maana yake usingeenda kufanya kazi kisa mama unahofia mama kumwacha peke yake.
Sawa. Siwezi tofauti na kutoka kumwacha mamangu. Maana mamangu ndio nahisi ndio alionilea na amenikuza na nahisi ni mtu ambaye nampenda sana. Na hapo mimi mwenyewe ndo nilipopanunua na nimepanunua mimi mwenyewe mpaka nimeanza ujenzi mamangu kunijengea. Nahisi pale sitatoka, nazidi kuongeza pale viwanja ili kusudi eneo liwe kubwa na nijenge mimi mwenyewe.
Ni tatizo ambalo
Mungu akinijalia nikapata pesa nitajenga pale ili kusudi kwamba hapo mtu akipita anasema hapo kwa kina Sililo, ila siwezi mimi nikatoka eti nikaenda kukaa kwenye mji wangu nikatoka pale nyumbani, ambapo nyumbani najua mimi pale ndo ninapoishi. Nina dada yangu mimi mdogo wangu wa mwisho ambaye ameolewa. Na bado kuna mdogo wangu mwingine mimi ambaye nimemnunulia mashine yuko anafanya kazi, na yeye akasema, nikamwambia nenda kaishi kwangu, akaenda kuishi. Unaona, kwa siwezi kutoka mimi nyumbani pale na sitarajii nitatoka, lakini sio kwa sasa hivi. Umri ukiwadia kwamba nitoke, utatoka. Lakini kwa muda huu bado.
Huoni kwamba unakuwa una uoga wa maisha?
Uoga wa maisha sio rahisi. Labda kwa mafikiro, kila mtu ana mafikiro yake. Ni sawa, lakini kwa mimi ninavyofikiria siwezi.
Hauwezi.
Ya, na sio uoga wa maisha.
Hiyo haikupi shida kwa vijana wenzio kwamba Kuona kwamba Sililo unalelewa bado nyumbani, yani mtoto wa mama.
Nahisi
Ikupe shida kwa vijana kama wewe unayesema kwamba unamiliki milioni 30, milioni 40.
Na ni kweli, ni kweli hiyo ipo sawa, lakini sasa inanibidi tu, na ni kweli najua hiyo changamoto ipo, na sio mara ya kwanza kusikia. Unaweza kukutana na rafiki yako akwambia toka nyumbani, si ukaishi kwako, na umeshaoa, toka nyumbani ndio ukaishi wapi? Kwako. Lakini nawaambia bado, yani bado muda huu kutoka nyumbani. Nikitoka hapa nyumbani halafu mimi nikajenge pale, hivi inakuja kwamba siri yule pale amepita, au yule pale siri yuko hivi, alafu nyumbani pako hivi hivi, nahisi kwamba kila mtu atakuwa anafikiria nini.
Lakini pia unaweza kwenda kupanga na baadaye ukawatuma mafundi wakapatengeneza nyumbani.
Na ni kweli, haya, nani ataishi pale?
Kupanga sio kwamba inamaanisha kwamba hatuwapendi wazazi.
Nani ataishi pale?
Si umesema una mdogo wako wa kike pale.
Dada yangu mwenyewe ameolewa, ni mdogo wangu na tayari yuko kwake na ameshaolewa. Na pale nyumbani nipo mimi kama mimi.
Kwa hiyo ikitokea unataka kuoa mke utamleta pale.
Nitakuwa nikioa mimi nimweke pale. Sawa? Muda ukiwadia kama atakuwa kwamba yeye ni mwelewa kwamba bana yeye ni hivi na hivi na siwezi kuoa, nikamwambia kwamba sijui twende wapi, sijui twende wapi, nimdanganya. Namwambia twende nyumbani. Nyumbani kwetu mimi. Ili kusudi pale pale nyumbani taishi naye. Muda ukifika nitatoka. Umeona?
Lakini bado mama yupo.
Mama bado yupo.
Au utaondoka na mama?
Hapana, mama yeye nitamwacha na mimi nitaondoka.
Kwa nini usiondoke sasa hivi?
Nikaanze maisha.
Kwa nini usubiri uoe kwanza?
Sasa hivi siwezi bado, bado. Bado.
Sililo unanitisha.
Kwa sasa hivi bado. Yaani hata mtu anifikirieje siwezi. Mpaka nihakikishe nyumbani kwanza nimepatengeneza na pamekaa vizuri.
Kwa hiyo
Maana nikikaa nyumbani ndio inanifanya kwamba aibu, hata mtu akikutana naye ananiambia wewe si vipi? Maana naofanya nao kazi ni watu ambao ni wa nje. Watu pale wanakuja pale wananiambia vipi si mbona hivi? Kwa hiyo itabidi ni kusudi nyumbani pale nipaboresha. Hata mtu akifika anasema kweli kijana yuko sawa hata kwao. Sio mimi nianzie kwangu afu nyumbani kwako ni vigumu.
lakini umeshatuambia na watazamaji wa The Kiss wamesikia na wameona kwamba tayari una nyumba karibia 3 4. Kwa nini usimchukue mama kaishi kwenye zile nyumba ambazo tayari umezijenga huko?
Yeah.
Kwa nini unang'ang'ania kukaa pale?
Unaona pale mimi ndo nipo panunua. Sawa? Na mamangu mimi ndo nilipomweka pale. Kwa nini nitoke? Mamangu niko naye pale, nimempa biashara, nafanya biashara. Haya, kwa nini nitoke pale?
Baba yuko wapi?
Babangu mimi yuko Mwanza.
Kwa nini umzungumzie sana baba, unamzungumzia mama?
Babangu mimi na ni mambo tu ya kifamilia, ni ya kukwazana mimi na mzee wangu hapa na pale.
Alikukataa?
Hapana, hawezi.
Alikufanyaje?
Na hata leo nikienda kwa babangu naye sana anipenda. Kuna vitu alinikera kwa mamangu, ndo maana nikafanya mimi nimchukie.
Amefanya nini?
Ni vitu vya ndani hivi, havihusiani, ndo maana nikasema havihusiani. Maana ni vitu vya familia ambavyo mimi alinifanya mamangu akanieleza vile vitu mimi yani vilinikera mpaka leo hii. Babangu naweza tukaonana kwa mwaka mara moja au mara mbili, nikafika kwake mara moja mara mbili, naweza akaniita njoo tufanye kitu fulani hivi na hivi, kuna kitu fulani nataka kufanya, naomba uje, na nisiende. Nikamwambia mimi siwezi. Au naweza nikaenda kama kitu cha muhimu sana sana sana, nikaenda nikafanya, ambapo yeye sawa atabaki kuwa mzazi wangu, ni kama baba yangu, na nahisi yeye anapenda sana kunifuatilia mimi.
Kwa nini unamchukia baba?
Baba namchukia sababu alikosea sana kwa mamangu, ndio maana namchukia.
Ulishuhudia au ulisimuliwa?
Nimesimulia na mama yangu na amenieleza na hivyo vitu nimevifuatilia upande, na yeye ni mwenyewe ndo alionichukua mimi akaenda kunisomesha nikaanza kusoma.
Una uhakika?
Lakini nilipoanza kusikia vile vitu nikachukia na kubidi kutoka, nirudi kwa mama yangu nimsaidie mama yangu ili kusudi atoke kimaisha, ili kusudi labda yeye alivyokuwa na uwezo, mamangu alikuwa na uwezo, labda kwa vile alikuwa na mdharau.
Alikuwa mdharau sana. Labda inawezekana ikawa ni kosa la mama, sio mama.
Hapana, mamangu hana kosa.
Sasa kama wewe pia umepitia kwenye hao manyanyaso, baba anakutenga, kwa nini pia wewe pia imejirudia kwako? Kwa nini watoto, nasikia una mzazi mwenzio, mbona hata pia umhudumie? Au unapenda na mtoto wako apitie hivyo hivyo? Wewe mwenyewe mbona umhudumii mtoto wako?
Na ndio maana mtoto wangu mimi nikamchukua ili kusudi niishi nao. Sio kwamba mtoto mmoja, na watoto zaidi ya watatu, sio mmoja. Na wale watoto wote ninao mimi, ila mmoja akamkatalia yeye ambaye ni wa kwanza, akadai badili yako wewe mwanangu nipendi, nataka nimchukue nani?
Mwanao. Nikasema sawa.